Asante sana rafiki yetu, tena tuko kwa pamoja, tunakuheshimu na tunakupenda sana kama unavyojua. Kikweli Mungu akubariki sana. Tunajua kwamba haujawahi kutuacha kwenye kipindi hiki Nuru ya Maisha. Kila leo unavyotujua, tutakwambia tu kwamba ni Mama Nathalie Nsimire, mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Pengine ni mara yako ya kwanza umetukutana, lakini acha tumwambie baba yetu Dwaye Samuel Kabunga, heshima kubwa baba. Pia acha Mungu akutie nguvu kwa kila leo, huku tukiwasalimu kabisa wazee na watumishi wa kanisa la Sayuni ambao wanasimamiwa na baba mchungaji Willy Bahati. Acha tuseme Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, tutaingia kwenye kipindi chetu kusoma maneno ya Mungu, lakini vile vile kabla hatujaingia kabisa, acha tumuombe Mungu, tumwalike awe pamoja nasi majira haya. Pamoja nami tumuombe Mungu. Mtakatifu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema hii tena umetupatia majira haya na tunalibariki jina lako. Tunakiacha hiki kipindi kwenye mikono yako, masikioni pa msikilizaji mwenyewe unene. Aksanti kwa kumiliki uwanja huu, aksanti kwa kuachilia Roho Mtakatifu kutenda kazi pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amena. Asante sana, tulikuwa kwa pamoja siku ambazo zimepita hapa na tumeongea kuhusu habari ya mema, na tuliambiana kabisa kujua kukumbuka mema tuliotendewa, mema tuliotendewa na ndugu, tuliotendewa na rafiki, tuliotendewa na jirani. Ni mengi tunaweza kuongea, lakini acha pia tukwambie pia mema uliotendewa na Mungu usiyasahau. Na tulikuambia kwamba katika kukumbuka mema kuna kurudisha moyo wa shukrani, kuna kutendea wale ambao walitutendea mema, pia nasi kuwatendea mema. Tutakawia kawia hapa sababu tayari kabisa tumeongea kuhusu mema, lakini acha tuhitimishe tu. Tumemuona kijana Yakobo katika kitabu cha Mwanzo, sura 35 na mstari wa 7. Tajiuliza, je, inakuwa nini hapa habari za kijana Yakobo? Yakobo ambaye ni mtoto wa Isaka, nduguye Esau. Watoto wawili mapacha ambao wametoka kwenye tumbo la Rebeka baada ya utasa na Isaka kumuita Mungu, Mungu akampa watoto wawili mapacha ambao haikuwa vyepesi. Walikuwa na vita tangu tumboni na hadi jinsi walivyozaliwa kama unavyojua. Lakini tutasoma makusudi utuelewe, mtu wa Mungu. 35 kitabu cha Mwanzo sura mstari wa 7, Biblia inatuambia hivi: Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Ni neno la Bwana. Akajenga huko madhabahu akapaita El Bethel. Biblia inatuambia sababu huko Mungu alimtokea hapo alipokuwa akimkimbia ndugu yake. Utajiuliza yalikuwaje? Ni habari tu za baraka. Baraka alipobarikiwa Yakobo, baraka ambazo hakuzipata kwa njia kabisa ambayo ilifikiriwa kuwa njia ambayo alihitajika kuzipata, lakini alizipata kwa njia ya kupita kinyume ama kuenda kimagendo. Acha tukwambie hizi baraka zikazaa matata na matata kabisa, lakini pana mengine tunaweza kupitia, kumbe ni Mungu amekusudia. Angalia Yakobo katika habari zake za kupokea baraka hizi, alipobarikiwa na baba yake Esau, kama vile unavyojua, Yakobo aliambiwa na mama yake kwamba baba yake anataka kumbariki ndugu yake Esau, sababu Esau tayari alikuwa ametumwa kwenda kutafuta kitu ambacho baba yake atakula ili ambariki. Mama akasikia, akawahi kuambia mdogo kwamba yeye ndiye ataingia, na alifanya kila kitu, alimvika ngozi ya kondoo, akapiga chakula tu, na Mtoto akaenda kwa baba yake na akapokea baraka. Aliporudi Esau alikutana tayari baraka zimeenda kwa ndugu yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ukiendelea kusoma hizi habari, Esau hakubakia na moyo wa furaha. Ndivyo unavyosikia hapa alipokuwa akikimbia ndugu yake. Hakubakia na moyo wa furaha, maana alikusudia moyoni mwake akasema, nitamuua baba yangu atakapokuwa hayuko mzima tena. Na hizi habari zikaingia masikioni mwa Rebeka. Rebeka akafanya njia tena ya kumuokoa Yakobo. Akaingia kwa Isaka akamwambia hizi habari, hakuzimueleza kabisa. Akamwonyesha tu kwamba apewe ruhusa Yakobo aende kutafuta mwanamke kwa mahali pengine ya jamaa. Na hivyo alipewa ruhusa, Yakobo akaenda. Lakini katika kuenda ndiko haya mambo ya kujenga madhabahu yalivyofika. Katika kwenda kwake, kwa mstari wake wa makumi, kwa sura yake ya 28 mstari wa 12, Yakobo katika kwenda kwake alikwenda sana muda, alifika mahali alichoka, akasinzia, akatandika, akasinzia. Biblia inatuambia akaweka jiwe kama vile oreye, akasinzia. Katika kusinzia kwake na mchoko na mambo mengine, Yakobo akaona ndoto. Na katika ile ndoto aliyoiona Yakobo, mahali pale aliona mungazi unatelemuka kutoka mbinguni. Na ule mungazi walikuwa wanapanda malaika na wakishuka. Lakini pia katika ule mungazi Yakobo kwenye ile mahali aliona malaika ama alisikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Bwana kama vile Biblia inavyotueleza, na huko Mungu akaongea na yeye. Hapa tuko tunakupeleka taratibu kujua kilichomfanya Yakobo aite hii mahali El Bethel. Na akasikia sauti ya Bwana ikamwambia kwa habari za uzao. Uzao wako utakuwa mwingi sana. Akapelekwa tena katika zile zile maneno, akasikia habari ya sauti ya ulinzi. Ile sauti inamwambia nitakulinda mahali utaenda. Katika habari hii mstari wa 16, Yakobo alipata kusikia sauti ya Mungu kama vile unavyosikia kwa ule mstari wa 16. Mstari Biblia inatuambia hivi, mstari wa 16 Biblia inatuambia hivi ya ile 28. Acha tujaribu kuisoma kidogo. Hapo ndipo Yakobo alipoamka katika usingizi wake. Ndoto zinaendelea kwa mstari wa 12, lakini mstari wa 16 Yakobo anaamka katika usingizi. Alipoamka Yakobo akatambua kwamba mahali aliko siko mahali pa kawaida. Unajua kuna mahali unaweza kufika, kuna mambo unaweza kuyafanya, unaona yako yanaenda kirahisi rahisi. Kuna mahali unaweza kufika, sio mahali kawaida kama na mahali pengine. Katika maisha unaweza kuingia hapa, unaingia hapa, unaingia hapa. Katika maisha labda unaweza kuwa haujakuwa na nyumba, unaingia katika nyumba za kupanga, lakini nyumba zote ziko sizo zimoja. Katika maisha unaweza kufanya biashara. Una biashara vile ambavyo unavifanya, unasikiza hivi vinaenda hivi haviendi. Kuna wakati unagusa vitu unasikia vinaitika, na kuna wakati unagusa vitu unasikia vinakataa. Yakobo katika kuenda kwake hii mahali alifika, alisikia kwamba sio mahali kawaida kama mahali pengine alikuwa amefika. Aliona utofauti. Jua kutofautisha mambo, mtu wa Mungu, jua kutofautisha mambo katika watu unaokutana ndani ya maisha, jua kuwatofautisha. Ulikutana na huyu, mambo yaliendaje? Unajua ndani ya watu ambao tunakutanana nao mu maisha yetu, tunakutana na watu tofauti. Kuna wale ambao ni milango ya baraka yetu, na kuna wale ni mlango wa kushindwa kwetu, Na kuna wale ni mlango wa kukaa katika ukimya, kukaa katika hali yenye stationnaire. Yakobo alijua kutofautisha hali, aligundua hapa sio mahali pa kawaida. Hapa nimeona Mungu, hapa nimesikia sauti ya Mungu. Ikamshangaza. Ukiangalia sana Yakobo akaogopa, akaogopa, akaitenir de rigueur, akasema hii siyo nafasi kabisa. Akagundua kwamba pale ni nyumba ya Mungu, akasema hapa ni nyumba ya Bwana, hapa ni nyumba ya Bwana. Mtu wa Mungu, na kutakia uwe na kuwa na roho ya utambuzi, esprit de discernement mu maisha yako. Ulikutana na nani? Na ulipokutana naye uligundua nini? Ulifika mahali fulani, ulipofika pale uligundua nini? Yaani usiwe unaacha wakati zinapita tu, zinapita tu, uzielewe kama ni kawaida, ni kawaida. C'était le moment, peut-être ilikuwa moment ya revelation. Kuna wakati wa ufunuo, Mungu anakufunulia kitu, Mungu anakuonyesha mambo. Ile nafasi Mungu alikuonyesha mambo, ile nafasi Mungu alikufungulia mlango. Unajua watu wana makusudi ya kuingia hapa na pale, na tumekuambia kwamba msafari utakutanana na watu wa kila aina, na wote sio wale ambao wanakuja na baraka za Mungu. Wengine wanakuja kwa njia ya kukunyang'anya baraka za Mungu, wengine wanakuja kupeleleza uhuru wako. Usishangae walipoenda kujihuruzisha wana wa Mungu kwa habari za Ayubu, alienda pamoja nao shetani. Wajumbe wa giza wanaweza kukupeleleza, lakini pia malaika wa Bwana wanaweza kutembea na wewe. Jua wakati unatembea na malaika wa Bwana katika safari zako. Jua wakati unatembea na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inanena na nani katika maisha yako? Inanena na nani? Je, inanena na mume wako? Inanena na mchungaji wako? Inanena na rafiki yako? Angalia katika maisha kuna mambo, mtu wa Mungu. Kama tungeliongea hapa habari za kuchumbia chumbia, vijana wanavyochumbiwa na wanavyochumbiliwa katika parkuru yako, unachumbiliwa na wengi ama umeishaga chumbia wengi. Lakini je, unatambuaga ulikutanana na nani? Unaweza ukakutana na mtu, sikia tukwambie, katika safari zako za biashara, akawa mlango wa kupoteza ama akawa mlango wako wa kufaidika. Umekutana na nani? Nimempenda huyu ambaye alikaa ndani ya Yusufu, alikaa ndani yake, aligundua ndani ya Yusufu mna kitu cha tofauti. Mna kitu cha tofauti. Alipomwachia gerance ya kila kitu, aligundua ndani ya Yusufu si mtu wa kawaida. Gundua watu ambao unakuwa nao. Mungu akusaidie sana. Aligundua hapa sipo nafasi pa kawaida, akasema hapa ni nyumba ya Bwana. Alipogundua kama hapa ni nyumba ya Bwana, akapaita Beteli. Akapaita mahali pale Beteli. Hakunyamaza kimya, akaweka naziri mbele za Mungu. Hapa akaongea na Mungu. Akasema, mahali ninakwenda ukinilinda, ukinibariki, nikienda na nikirudia kwa usalama, nitakaporudia hapa kwenye mimi nakuona, hapa kwenye mimi nakusikia, nitakujengea madhabahu. Hapa ndio tuko tunakwambia komaa. Katika mmojawapo hali za kukomaa ya mtu mu maisha, anakuwaka na roho ya utambuzi, esprit de discernement. Ni mojawapo inagundulisha ama inakamilisha mtu kama amekomaa. Kugundua mambo, kugundua hali jinsi ilivyo, kugundua huyu ambaye ninatembea naye nimepata nini kwake, ni nani kwangu, amenielekeza katika mambo gani, mashauri yake yalikuwa ya manufaa gani kwangu, maombi yake yalinisaidia nini, maelekezo yake, kunihimiza kwake kumenisaidia nini. Pole sana mtu wa Mungu. Unajua, tukienda kwa mstari wa 31 ama sura ya 31, utaona kwa ule mstari wa 13, wa 13, Hapa Yakobo anakutanana na shida. Ukianza ile sura yote, Yakobo anakutanana na shida. Mjomba wake anaanza kumwangalia. Mjomba pia naye akamgundua. Angalia, tuko jua kugundua mtu wa Mungu. Unajua kama utakuwa na roho ya kugundua, kutambua, hutaingia ovyo ovyo. Na hii kiko kinafanya watu wa Mungu wanaenda ovyo. Unaenda ovyo, haujui unaenda wapi, unakimbia, unasikia kila sauti, maana haujagundua nani aliye karibu yako, mahali gani uliko. Mjomba pia akamgundua. Mjomba akajua huyu mtoto nikamwachilia, ndani yake mna kitu. Alianza kumtumia wakati alipompenda Rachel ama Raheli, alimpenda, lakini akamfanyizia njama, akampatia Lea. Ikambidi atumike tena miaka 7 makusudi afikie mwanamke ambaye alimpenda. Akatumika tena, lakini haikutosha, mjomba hakumwachia. Hapa anajieleza kwa wakeze, wakati kona waambia kama ninahitaji tuondoke, ilibidi ajieleze. Hapa ninakuwaga naambia wakina mama, nani umeolewa na nani? Je, unajua umeolewa na nani? Unaolewa na nani? Sio mwanaume kawaida kama vile ulivyomtazama wakati ulivyomuona. Ndiyo, ni mwanaume kama wengine, lakini ndani yake mna mambo ya Mungu ambayo bado hajakufunulia. Ndio wakati mwingine wakina mama tujaribu kutega masikio, sikiliza parcours ya huyu ambaye unatembea naye. Anaanza kuwaambia hivi, nilipokuwa nikija hapa katika njia yangu nimekutana na mambo mengi, lakini katika kukutana na mambo mengi nimekutana pia na sauti ya Mungu. Mstari wa 13 ndio anawaambia hapa, amesikia sauti ya Mungu akapaita Mungu wa Beteli. Amekutanana na Mungu na ile nafasi akawaambia inabidi nirudie, niende nikamtolee Mungu wangu sadaka, maana nimeagana na yeye. Kama tungeliongea hapa sana kuhusu nadhiri, tutakwambia kama nadhiri ni agano, nadhiri ni patano, nadhiri ni maamuzi ambayo unatoa ndani yako. Anasema niko na nyinyi, lakini nina deni ya Mungu wangu. Alivyonitokea akaniambia kwamba hatanibariki, na hakika nimemuona, acha nirudie niende nikamtolee sadaka. Wake zake walikuwa hawajamjua, walimjua ni mtoto wa ndugu yao tu amewaoa. Hawakushindana na yeye, wameanza safari. Hapa ndipo tunaingia kwa mstari kwa sura ya 35. Sura ya 35 tunasikia jinsi alivyorudia kwenda kumtolea Mungu sadaka na kumjengea madhabahu. Hapa ndo tuko tunakwambia jua kukumbuka mahali ulikutana Mungu, mahali ulikutana na baraka za Mungu. Sio kila mahali utaingia utaona mlango unafunguka kwa ajili yako. Pana mahali utaingia utasikia uwepo wa Mungu huko. Unajua watu wa Mungu huwa wanashindana na baraka za Mungu. Ujiambia kwamba tunalala tunaamka tunajikutana tuko matajiri. Tunalala tunaamka tunajikutana tuna watoto. Tunalala tunaamka tunajikutana tuna vyeti vya mashule. Pole sana, pana njia utapitia. Katika kuangalia haya mambo ya Yakobo, Bwana amemzungumza, nitakubariki, nitazidisha uzao wako. Lakini sio hiyo siku, ilibidi aendelee, afike kwa mjomba Labani, huku apewe mitihani ya kuwatafuta wanawake ambao walihitaji kukaa na mwanamke mmoja, lakini akajikutana na kuwa na wanawake wawili na zaidi ya wawili, maana pia alipewa na vijakazi pamoja na zile zile baraka ambazo aliendelea uzao wala, ama mifugo ya Labani ikafanyikiwa, na kila leo Labani hakutaka kumwacha, lakini aligundua kwamba ameingia katika shida, ilibidi atoke. Inabidi utoke, inabidi ubadili kampi. Lakini je, unaongea na nani haya mambo? Mungu akusaidie sana. Una baraka za Mungu na ahadi ya Mungu, nani mshauri wako? Inabidi ufikie mahali Mungu anakuelekeza.
Nani anakuelekeza katika maneno haya? Mungu akusaidie sana. Anaongea na wake zake, anawaambia hizi habari. Yakobo alitembea akikumbuka kwamba nimekutanana na Mungu. Nimekutanana na Mungu. Kile kile alichoniambia, kile kile alichoniambia kwamba atanibariki, nimeanza kuona, nimeanza kuishi zile baraka. Lakini sitakaa huku nikiishi raha tu za watoto na ng'ombe na mifugo na kukaa na mjomba. Lakini acha nirudie mahali pale nimeagana na Mungu, mahali pale nimekutanana na Mungu. Je, unakumbukaka kurudia mahali pale ulikutana na baraka za Mungu? Unakumbuka kama jinsi ulivyokuwa jana sio ndivyo ulivyo leo? Je, unakumbuka? Pole sana, tuliongea mambo ya kutosha. Na tulisema ndani ya akili za watu wengi hawakumbuki mahali walitoka. Nampenda sana Yakobo, hakujali. Ukitazama kutoka hapa kwa mstari wa ama kwa sura ya 31 hadi hapa tunafikia, Yakobo anajenga madhabahu. Sio tu kwamba aliamka akaelewana na wakeze wakaondoka. Waliondoka ndio, lakini Labani alimfuatilia. Unajua, wakati unapokuwa na neno la Mungu, una deni la Mungu, Mungu hataacha kuenda na wewe hata kama patakuwa mtu atafuatana na wewe kutaka kukatiriza. Mungu ataenda na wewe kiasi mpaka ufikie mpaka ile ambayo uliongea na Mungu. Ndio hapa acha tukwambie mtu wa Mungu, usiwe mtu wa kupuuzia kutenda yale mambo ambayo ulipatana na Mungu. Wakati unaweza kukumbuka jinsi nilivyo saizi ni Mungu amenifikisha kupitia jambo fulani. Siwezi nikasahau mahali pale nilitoka, mahali pale mtu amenitendea mema. Acha niende, wakati nitarudia nami nitamtendea mema. Lile neno Mungu analiwekea muhuri. Jinsi nilivyo ama jinsi nimefika leo, nilikuwa labda mtumishi mdogo mdogo sana, na wakati mwingine ulijiangalia ukasema, wakati gani nitahudumia kama na fulani? Mungu atakaponifikisha maeneo fulani, Mungu atakapokuza karama iliyo ndani yangu, Mungu atakaponifanyikisha na kunifungulia milango katika hii ambayo ninahitaji nifikie, nitarudia kumtolea sadaka, nitarudia kumwambia Mungu asante. Hapa tuulizane watu wa Mungu, ni wangapi wanakumbuka kurudia mbele za Mungu kumwambia Mungu asante? Na tumeona mfano Yesu siku moja anawaponya wakoma, akarudia mmoja tu. Walikuwa 10, aliyerudia ni mmoja tu. Yaani wanaorudia na moyo wa shukrani ni wachache, ni wachache. Hata angalia mwanadamu, kama mtu angelisahau mema aliyotendewa na Mungu, je, atakumbuka kama umemtendea mema? Acha nikwambie, tuliza moyo, tuliza moyo. Wanadamu hata kama hawakurudia, ulivyowatazama hawakurudia, ni wachache wanarudia, ni asili yao. Lakini acha tukwambie, usikae katika asili ya wanadamu. Wamama na ujauzito, wakati mimba zinaingia matumboni ni woga, ni woga na mashaka kila siku. Je, nitaishi? Je, nitakufa? Je, nitaishi? Je, nitakufa? Akifika anapata mtoto, ni nani wa kwanza anapokea zile baraka? Mama. Swali hili ujibu mwenyewe. Angalia Yakobo alipoondoka kwenda kwa mjomba wake Labani, alipokea baraka tena za baba yake. Baba yake alimubariki tena na kumwambia aondoke kwa amani. Katika maisha yako unakuaga na vipindi unapitia, na wakati unatafuta kuanza zile safari unakimbia kwa miguu ya watumishi wa Mungu, muniombee. Unakimbia kwa watumishi wa Mungu, unawalomba shauri. Yanapokuwa mafanyikio unarudia kwa nani? Unapiga magoti mbele za Mungu, unamwambia Baba niongoze.
Baba nisaidie. Yanapoingia mafanikio, je, unakumbuka kurudia? Angalia habari za Yakobo. Alipokea baraka za mzazi, akaenda. Katika zile baraka alikutana na Mungu njiani. Usiwe unaenda bila baraka za mzazi wako. Haijalishi hali jinsi alivyo. Ukiangalia habari za Isaka hapa, Biblia inatuambia alikuwa tayari macho yamekufa, hakukuwa tena anaona. Haijalishi hali jinsi alivyo na madhaifu yake. Haijalishi jinsi alivyo mtu wa Mungu. Pole sana. Yakobo anaenda, anakutana, anasikia sauti ya Mungu, lakini anasema sinyamazi kimya. Kwa sauti hii ninasikia. Sinyamazi kimya. Kwa uwepo wa Mungu nimesikia hapa. Sinyamazi kimya. Kwa baraka za Mungu nimeziona mahali nimefika. Sinyamazi kimya. Ninaweka neno la nadhiri mbele yako Mungu. Nitakaporudia nikiwa mzima, ukinibariki watoto, ukinibariki mifugo na hiki na kile, ukiniachia uhai, nitarudia hapa nikujengee madhabahu. Angalia mtu wa Mungu, mara ngapi unakumbuka kurudia mbele za Mungu? Mara ngapi unakumbuka kumwambia Mungu, Baba, nimesema neno na wewe, nimeongea na wewe hiki na kile, nikimaliza masomo yangu nikapata kazi, nitarudia mbele zako na sadaka za shukrani, nitarudia mbele zako nikikufurahia. Mara ni wangapi wanarudia? Sijui. Unajua kile uliongea na Mungu. Ni wapi ulikutana na Mungu? Ni wapi ulisikia sauti ya Mungu? Ni wapi uliona baraka za Mungu? Unajua Mungu huwa anatubadilishia maeneo. Mungu huwa anatubadilishia maeneo, lakini hakose msingi wa mahali pale alianzana na sisi. Unaweza kubadilisha eneo, unaweza kubadilisha biashara, lakini haukose mahali pale Mungu alianzia na wewe kwa madhaifu. Ukitazama mahali Yakobo alikutana na Mungu, ni mahali pa kushangaza. Wakati tunaangalia, aliweka jiwe kama vile oreye. Sijui aliamka na matatizo gani penye shingo. Shingo labda linaumiza, anasikiliza, anaweka jiwe kama oreye. Lakini hakukosa kitu kwa mkono. Angalia, alikamata jiwe alipotaka kuondoka, akaweka, akalipaka mafuta, akaacha alama. Akaacha alama. Mtu wa Mungu, unaachaga alama wapi? Mungu akusaidie sana. Unaacha alama wapi? Na kama uliacha alama, uliacha alama gani mahali ulitoka? Je, wanaweza wakakukumbuka mahali ulitoka? Angalia dada, ule mama anaweza kukukumbuka kabisa. Umemwachia alama gani? Kama sisi wa kumfarakanisha labda na mume wake. Sijui kaka, umeacha alama gani ndani ya maisha ya ule dada? Kikweli nimekutanana na huyu dada, tumetembea naye siku zote, nimemkutana ni dada mzuri, mtulivu, ameokoka. Umemwachia alama gani? Alama gani unaacha ndani ya mioyo ya watu? Watasema nini juu yako? Achana na ule ama Mungu ambariki. Jua kuacha alama zilizo nzuri. Yakobo akamwaga mafuta kwenye jiwe akaondoka. Lakini pamoja na kuweka alama, hakuacha kukumbuka kama nitakaporudia hapa, nitarudia, nitakujengea madhabahu. Mungu wangu, sababu umenibariki na kuniachia uzima. Aliporudia, tunakutanana msafari yake, mjomba alivyomfuatilia. Alipoachana na mjomba, ndugu yake alikuja. Msafari yake, ndugu yake Esau alikuja. Yakobo alikuwa na woga, iko naogopa, iko najiambia pengine Esau atanimaliza sasa. Ukiangalia jinsi alivyopanga jamaa, woga. Malaika alishindana naye usiku kutwa. Safari hii tu ameendelea tena Yakobo anakutanana tena na nini? Mwa hii safari binti yake katika kuendelea, binti Dina anaambatana na watu ambao sio Wa uzao wa kwao, vita inaingia katikati ya watoto wake. Mungu atusaidie. Acha tukwambie, kufikia ahadi za Mungu na kutimiza kile ambacho uliongea na Mungu. Utakapokutana na mambo njiani, usiseme acha niachie hapa. Mungu awasaidie ama Mungu atusaidie tunapoweka nadhiri mbele za Mungu. Unaweza kuweka nadhiri mbele za Mungu. Tuko tunakufikisha tu kwa habari ya kuweka nadhiri mbele za Mungu. Mapatano, kukumbuka mahali Mungu ametutoa. Unajua kuna wakati unaweza kumwambia Mungu nitakutendea jambo fulani ama nitakutolea kitu fulani. Unakutana njoo ufikishe ile kitu uliambia Mungu. Njoo vita inaingia mbiashara. Njoo magonjwa inapambana na nyumba yako. Lakini kaa ukitembea katika yale yote na uko nakumbuka bado nina deni ya Mungu. Hata kama shetani anataka kunizuia nisiendelee, bado nina deni ya Mungu. Unaweza kukutanana na watu, ulikuwa mjamzito uko namwambia Mungu nikizaa huyu mtoto itaenda mambo itarudia. Ndio atakuja mtoto, lakini pengine alikuja munjia ya cesarienne. Unajikutana labuda ulipata shida ya makuta. Usirudie kumwambia Mungu aseme unaona nikazaa kwa shida na nikashindwa basi kutenda ili. Hapana, nadhiri ya Mungu inabakia, timiza. Hapa ndipo Mungu atakamilisha kwamba wewe kabisa uko mwaminifu kwa maneno yako. Na uaminifu huu ni wangapi wanaufikia? Ni wangapi wanakaa wakiwa na maneno ya Mungu? Baba, ukinisaidia ndoa hii ipite vizuri, ukinisaidia ndoa hii iwe ya amani na salama, ukiniwezesha masomo yangu yapite vizuri. Mtu wa Mungu, je, unakumbuka kujenga madhabahu? Je, unakumbuka? Ama unakaa ukisahau? Usiwe mtu wa kusahau nini uliongea na Mungu. Usiwe mtu wa kusahau mahali ulikutanana na Mungu. Usiwe mtu wa kusahau ni nani amekuonyesha Mungu. Rudia. Rudia pale mahali ulikutanana na Mungu, na pale Mungu atakamilisha imani yako kwamba umekomaa. Umekomaa. Ni wangapi wamekimbia? Ni wangapi wameenda mbali? Ni wangapi wamesahau mahali walizaliwa kiroho kama vile kimwili? Siamini kama Mungu ana furaha na wale ambao wamesahau mahali walizaliwa. Unahitaji kukomaa. Unahitaji kukomaa katika mambo mengi. Yakobo nampenda sana. Un homme juste. Mtu mwenye anajua kusema ndiyo yake na iwe ndiyo na hapana yake iwe hapana. Wangapi umeagana nao? Ndio hapa tukwambie kijana, angalisho. Angalisho na kila mwanadada unakutana unamwambia nitakuoa. Unajua unatia nini ndani ya moyo wake? Angalisho. Angalisho kama ndani ya ule mtu hausikie sauti ya Mungu, hauone mapenzi ya Mungu, nyamaza kimya. Nyamaza kimya ukichunguza na ukiuliza Mungu, mapenzi yako ni nini hapa? Mwanadamu, Mungu akusaidie sana. Unajua wakati fulani Petro anamwambia Yesu asema, Bwana, mimi siwezi kukukana. Kweli kabisa. Bado jogoo hajawika. Jogoo zinapokuikia, je, maneno yale uliongea? Mie hapana, mie siwezi kukukosea. Kweli kabisa. Acha jogoo ziwike. Waliokutazama wakakuamini wakajua kwamba unakuwa mtu mzuri sana, waangalie kwamba uko mwaminifu. Uaminifu kwa maneno yako, uaminifu kwa ile ambayo uliahidi, uaminifu ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Usiwe mtu wa kauli mbili. Jogoo zinapokuikia, unapokutanana na watu watakupandikiza maneno juu ya yule ambaye uliahidi kwamba nitakuoa, nitaishi na wewe kwa uaminifu. Utakutanana na watu watakuonyesha ungali naambatana na ule, achana na ule. Mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Na hii ndiyo imekosa kwa maisha ya wengi. Unahitaji Bwana akumbie roho ya uaminifu. Namuona tu Yakobo alivyokuwa mwaminifu munjia yote alivyoenda, Mambo aliyokutanana nayo haikumfanya asahau kwamba aliweka nadhiri kwamba atamjengea Mungu madhabahu. Tunaposaidiwa na watu tunasema kweli Mungu awabariki, kweli Mungu akubariki, niko rekone sana vile unanifanyizia, ninaona umenitendea mazuri. Lakini je, tunakumbukaka kurudia? Tunakumbuka? Mungu atusaidie sana. Yakobo amerudia akajenga madhabahu, alitimiza kile ambacho aliongea na Mungu. Je, na wewe unakumbukaka? Sijui uliagana na nani? Uliagana na mke wako wa ndoa mpaka kifo kitutenge? Hii ni agano, ni nadhiri. Sijui uliagana na nani, na bosi wako, nitakutumikia vizuri. Sijui uliagana na nani, ni rafiki yako. Umeamuaga nini ulipokutanana na watu wengine njiani? Je, mliendelea kwa pamoja ama umemwacha njiani? Unahitaji Mungu akusaidie. Kumbuka, kumbuka, ukarudie ukaiondoa ile nadhiri ambayo uliagana na Mungu wako. Mungu akubariki. Amen.